Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Tangu Julai 14 kwenye ukurasa wa Instagram wa Champagne Papi ama Drake alitangaza October World Weekend na ni matamasha kuelekea OVO Fest ambapo yalikuwa yanafanyika Toronto, Canada, eneo ambalo anatokea. Na kwenye phase ya kwanza ilikuwa ni Julai 28 ambapo mastaa mbalimbali wa Canada wote walihusu kwa pamoja, na siku iliyofuata ni Julai 29 Chris Brown pamoja na Lil Baby walihusu, na siku ya leo sasa usiku Lil Wayne, Nicki Minaj ama Young Money Reunion walitoka kuhusu watu kwa pamoja baada ya muda mrefu sana mashabiki kutokuwaona watatu hawa on stage wakiperform hits ambazo walizifanya way back wakiwa pamoja ama hits ambazo zilitoka wakiwa na ukaribu hawa kama familia ya Young Money, na mashabiki walikuwa wakiongoja kwa hamu sana. Lakini kitu kibaya ni kuwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Drake amethibitisha kuwa amekutwa na virusi vya Corona, na hivyo tamasha hili la Young Money Reunion ambalo lilitakiwa kufanyika leo Agasti mosi Budweiser Stage halitofanyika, na kwamba kwa sasa ataangalia hali yake itakapoimarika, watakuwa tayari wamekwisha kuschedule tarehe mpya kwa ajili ya mashabiki kuweza kupata nafasi ya kuwashuhudia wote kwa pamoja. Ameandika hivi kupitia Insta story: ninasikitika kutangaza kuwa nimekutwa na virusi vya Corona na tamasha la Young Money Reunion halitofanyika hii leo, na tunapanga tarehe nyingine ambayo itakuwa ni mapema zaidi, ambayo tutatoa taarifa, na nitaendelea kushare taarifa mbalimbali mpaka pale tamasha husika litakapofanyika, na imani kila mmoja aendelee kuwa salama na mwenye afya, na ninaombeni radhi, ninawapenda sana lakini sijapenda kuangusha katika hili, lakini afya yangu itakaporejea nitawapatia kile ambacho nilikuwa nimepanga kuwapatia on stage, lakini sio virusi vya Corona. Huu ndio ujumbe wa Drake kwa mashabiki zake wa Toronto, Canada. Hii hapa ni SNS Management.